Bwana Mange Kimambi bado hajapoa, ameibuka na sakata lingine jipya na kuzungumza kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So wengi walimisi zaidi taarifa pamoja na habari mbalimbali za udaku kutoka kwa Mange Kimambi, hususan kwa hawa wasanii ambao tunawakubali na tumekuwa tukiwafuatilia kila siku. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz mara baada ya kuoana wakaishi muda kadhaa, then tukasikia tetesi kwamba Zuchu ni mjamzito. Hapo sasa ndo kukaibuka mijadala mbalimbali. Wengine wapo wanasema kwamba Zuchu ni mjamzito kweli, lakini kuna jopo kubwa pia la watu ambao haliamini katika usemi huu wa kusema kwamba Zuchu ana ujauzito sasa hivi wa Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi kwa muda mrefu sana amekuwa akilifuatilia hili na amekuja na mambo kwa ushahidi na kueleza walimwengu kwamba jamani, kaeni mkao wa kula kwamba ni kweli kwanza Zuchu ni mjamzito. Halafu Mange Kimambi akaweka wazi masuala mengi ambayo yamekuwa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu na familia zao kwa ujumla na kila kitu. Mange akaanza kuzungumzia namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimkubali kweli kweli Zuchu, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo Zuchu amelelewa na ni mwanamke ambaye anaonekana ana maadili ya kweli. Lakini hata hivyo pia Diamond Platnumz anafurahi kuweza kuitwa baba akiwa na mke wake wa ndoa halali kabisa. So hii hapa pia ni time kubwa sana kwa Diamond Platnumz ya faraja kwa upande wake. So Mange Kimambi amefichua pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mambo yamekuwa ni mengi sana na kuna vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivieleza kuhusiana na mimba ya Zuchu. Mange amefunguka na kusema pia zaidi lebo nyingi sana ambazo zinasaini kwa wasanii wa kike huwa haziko tayari kuona msanii wake akipata ujauzito, lakini pia nyingi huwa zinaweka mikakati mikali ya kuwazuia wasanii hao wasipate ujauzito pamoja na madhara mengineyo. Hii yote ni kulinda biashara zao, the business models, ili tu ku make more money, kwa sababu msanii anahitajika afanye kazi nyingi sana so as aweze kugenerate pesa, more finance kwa ajili ya kuendesha life kwa ujumla. So huwa hawataki biashara zao ziishie kati, ndio maana huwa wanawekeza kwa wasanii wa kiume walio wengi, ama kwa wa kike wanapata masharti yaliyo magumu kwelikweli. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.